Hebu fungua kitabu cha Danieli 3:16, anzia hapo. Hapa nazungumzia historia ya vijana wanne, Shadrach, Meshach, Abednego pamoja na nani? Daniel. Hawa walikuwa miamba wa imani. Hawa walidhihirisha nguvu za Mungu wao katikati ya mataifa mengi. Hawa hawakuogopa macho ya watu. Hawa hawakuogopa nyakati walizokuwepo. Alikuwepo mfalme mmoja anaitwa Nebukadreza. Yule mfalme alikuwa na watawala kina Shadrach, Meshach na Abednego na watu wengine. Hawa walikuwa ni watumwa. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wanaishi kwenye taifa la huyu bwana anaitwa Nebukadreza. Nebukadreza alikuwa anawapenda of course, kwa sababu kuna vitu fulani fulani vilionekana kwao. Daniel alikuwa ni mtu ambaye anaota ndoto sana. Alikuwa ni mtu wa maono, alikuwa ni mtu wa Mungu. Daniel, kile kitu kilimpatia kibali pamoja na wenzake. Siku moja akatengeneza sanamu ya kwake. Akatamani ile sanamu kila mtu aiabudu. Kama ambavyo unaona leo watu wanaabudu makaburi, wanaenda kufanya ibada kwenye makaburi. Alipotengeneza sanamu yake ya dhahabu, alitamani kila mtu aisujudie, makabila yote, watu wote wasujudie sanamu ya Nebukadreza. Ikawekwa amri na sheria zikawekwa pale. Sheria ilikuwa inasema hivi: endapo kama mtu yoyote hataanguka na kuisujudia sanamu ya mfalme Nebukadreza, pale ambapo wakati umefika wa kuisujudia, basi mtu yule atapata adhabu ya kutupwa kwenye tanuru la moto. Mwambie mwenzio tanuru la moto. Waachana na hii moto yenye unapika kwenye nanilii, unapika chakula. Mwambie mwenzio tanuru ya moto. Na kuonyesha miamba wa nini? Imani. Na kuonyesha namna ambavyo Roho Mtakatifu anatenda kazi na wale miamba wa imani. Ikatoka hiyo amri ya kusujudia sanamu ya mfalme. Hapa kuna kitu kilikuwa kinatafutwa katikati ya watu. Hapa kuna imani za watu zilikuwa zinatafutwa. Hapa kuna watu walikuwa wamelengwa kutafutwa. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa watumishi wa Mungu. Walikuwa wanamwabudu Mungu, Roho Mtakatifu. Wanafahamu nguvu zake, wanamjua vile alivyo. Wao walikuwa ni wacha Mungu tunasema. Muda ulipofika, vikapigwa vinubi, vikapigwa firimbi, sijui ngoma, sijui matarumbeta, sijui mazeze. Watu wa kabila zote, mataifa yote walioko mle ndani waanguke waisujudie sanamu ya mfalme. Ilipofika ule muda, watu wote wakaanguka wakaisujudia sanamu, kama ambavyo wewe unavyoona kaka zako na dada zako wanaenda kuangua kwenye makaburi, wanaenda kufanya ibada za makaburini. Watu wote na joo zao na makanzu yao wakaanguka kuisujudia sanamu ya mfalme wao Nebukadreza. Pamoja na kuwa wale watu walianguka kuisujudia ile sanamu, Shadrach na wenzake walikataa kuisujudia. Pamoja na kuwa ni amri kutoka kwa mfalme, pamoja na kuwa ile amri haipingiki, ikitoka ni imetoka, ni sheria. Ikitoka imetoka, ni sheria. Sheria inapita, sheria inakata, haiangalii uso wa mtu. Imewekwa pale ni sheria, zikabandikwa ni sheria. Yoyote ambaye hatafanya hivyo, mtu huyo atatupwa katika tanuru liwakalo moto. Maana yake atachomwa akiwa hai mzima mzima, kwa sababu amekataa kuisujudia sanamu ya mfalme. Na ukumbuke ni amri. Unaweza usielewe sasa hivi. Ukumbuke ilikuwa ni amri kwenye tawala hiyo kwamba yoyote ambaye hataisujudia atatupwa, maana yake atapoteza maisha. Si unajua ukiwa umewasha moto, ile ukifanya hivi unafanya au umebeba sufuria ilikuwa moto, hii ni muungua, yale maumivu. Sasa ile ni kitu ndogo sana. Wale miamba wa imani. I don't know. Hii waga ni nini? Roho Mtakatifu akishaingia ndani yako anakupa ujasiri kupita ujasiri wa kawaida. Kina Shadrach wakakataa kuiabudu ile sanamu, wakakataa kusujudia. Mfalme akachukia. Baadhi ya watu wakagundua kwamba wale vijana hawajasujudia sanamu ya mfalme, na amri imetoka kwamba yoyote asiyefanya hivyo na atupwe kwenye tanuru la moto, manake maisha yake si kitu. Kwa nini? Kwa sababu amekataa kuitii amri ya mfalme. Sasa Shadrach, Meshach na Abednego, ukumbuke wana mfalme wa wafalme ndani yao. Hiyo ndo shida. Mfalme akajua labda ni bahati mbaya tu, labda hawakusikia amri wakati inatolewa. Akajaribu kuwaelezea, akawaweka sawa kwamba ikitokea inawapasa nyie kuisujudia ile sanamu, ikitokea inabidi mfanyaje? Muisujudie. Alijua labda watakuwa hawakusikia matangazo, kwa sababu ni vijana ambao alikuwa anawapenda, alikuwa anawaelewa. Kwa akawaambia, hakuwa anajua imani zao zimekaa namna gani, hakuwa anajua wao wanamwamini Mungu wao namna gani, hakuwa anajua kwamba Shadrach na wenziwe hawaangalii amri imetoka kwa mfalme. Hakuwa anajua kwamba hiyo vitu hawaangalii. Hakuwa anajua kwamba wanaweza kuogopa, wanaweza kutuogopa kile kifo. Hakuwa anajua. Kwa alijua Japo kuwa ni kweli wanaota ndoto, ni kweli ni watumishi wa Mungu, alijua amri yake inaweza kuzidi amri ya yule wanayemwabudu wao. Unajua walimjibu nini? Katikati ya kadamnasi ya watu, katikati ya mfalme, katikati ya walinzi Mataison, katikati ya kifo, Shadrach na wenziwe hawaangalii kufa kwa sababu kujihatarisha ni bora kuliko kutojihatarisha. Yaani ukikataa kujihatarisha ni hatari zaidi, ni bora ukajihatarisha. Unaogopa kujihatarisha, unaogopa kujihatarisha, unaogopa kujitoa mwanga. Wacha nikwambie, unaogopa kujitoa mwanga, ni heri ukajitoa mwanga kwa sababu ni hatari zaidi kuto kujitoa kwako mwanga. Soma hapo.
Danieli 3 mstari wa 16.
Inasemaje?
Neno la Mungu linasema, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja kukujibu.
Hakuna haja ya kukujibu neno hili, hakuna haja. There is no need. Hakuna haja. Wanajiamini kupita maelezo. Kwa nini? Kwa sababu wanamwamini Yesu, wanaamini nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa inawapa ujasiri katikati ya watu. Hakuna haja ya kukujibu.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Ndio hivyo. Wamechora mstari, wamemaliza. Mungu wetu atuokoe, ila ukweli ni kwamba hatuwezi kuisujudia sanamu yako. Ukweli ni kwamba hatuwezi abudu miungu yako. No, we can't. Hatuwezi kuabudu miungu mingine kwa sababu Biblia yangu inaniambia nisivisujudie wala kuviabudu. Siwezi kumsujudia mwanadamu. I can't. Siwezi kwenda kupalilia makaburi. Siwezi kwenda kutafuta mali kwa waganga. Siwezi. Endelea kusoma.
18.
Inasemaje?
Bali kama sivyo, ujue e mfalme, hatukubali yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Wamekataa. Na wanajua baada hapa kuna kifo. Lakini they don't care about the death. They don't care. Kwani kufa shingapi? Siwezi kuisujudia mimi sanamu yako Nebukadreza. Ni kweli wewe ni mfalme, but siwezi kuisikiliza oda yako. Nimwache Mungu wangu, nimwache Roho Mtakatifu aliyegawanya bahari ya Shamu, nimwache yule Mungu aliyesimamisha jua, nimwache yule Mungu aliyeshusha moto, nimwache eti nifuate sanamu yako. Never, never, never. Haitawahi tokea. Na baada ya hapo sasa, baada ya kuwa wamemwambia hayo maneno mfalme, mfalme akapata ghadhabu. Mfalme akapata ghadhabu. Ghadhabu yake ilipopanda, akaamuriwa hao watu watupwe motoni. Akawaambia vijakazi wawakamate Shadrach, Meshach na wenziwe, wakawatupe kwenye tanuru la moto. Kwa nini? Kwa sababu ndio sheria. Mfalme akachukia kuona hajaabudiwa yeye, kama ambavyo babu yako au mzimu wa babu yako umechukia kuona wewe umekataa kumwabudu. Anaanza kukunyanyasa, anataka kupitisha kwenye moto fulani ili aone kama uta give up urudi kwake. Do not give up. Wakatupwa kwenye tanuru la moto. Kwenye maandiko inasadikika kwamba wale waliokuwa wamewapeleka, I mean guiders, wale walinzi ambao walikuwa wamewashikilia kuwapeleka, waliungua kabla hata wahusika kwa ukali wa ule moto, kwamba tanuru ilichochewa mara 7 zaidi na vile ilivyokuwa. Moto sio wa kawaida ule, sio wa kawaida. Kuonyeshwa ile, unaonyeshwa namna ambavyo moto ulikuwa mkali zaidi, kwamba hata wale waliokuwa wamewashikilia walipoteza maisha, wakatupwa kwenye moto. Tusikilizie matokeo ya Jehova Nisi sasa. Tusikilizie matokeo yake kwa wale waliomwamini sasa. Tusikilizie hapo. Kwa mujibu wa maandiko na Biblia inayosoma mie, ni kwamba baada ya kuwa wametupwa kwenye moto, si walitakiwa waungue? Mimi na wewe tunatakiwa tujueje? Wameungua, si ndio? Lakini pahali alikuwa amekaa mfalme Nebukadreza anashangaa kuliangalia lile tanuru la moto. Anawauliza hawa maamiri wake, si tulitupa watu watatu humu ndani? Ndio, tulitupa watu watatu. Mbona kama naona watu wanne, na mtu wanne nayemwona mie ni mfano wa mwana wa miungu, alikuwa ni Jehova Nisi yule. Hapo anakujibia mapigo yake namna yalivyo. Anataka kuonyesha yeye ni Mungu wa namna gani. Anataka kuonyesha wale waliomwamini, waliokubali kujihatarisha, huwa anawatoa vipi kwenye ile hatari. That's all. Mfalme anashangaa, tulitupa watu watatu, mbona naona watu wanne?
Wakati wanawatupa walikuwa wamefungwa mikono, wamefungwa na kamba, lakini mbona kama naona wanatembea tembea? Mfalme ikamchanganya, manake walikuwa wanasubiria tu wasikie pa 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 pa. Hicho kichwa cha Shadrach, kichwa cha Meshach, wameisha. Yaani wametupwa kwenye moto, haijalishi kutupwa kwenye moto, wanautawala mpaka moto, wanatembea kwenye moto. Unaweza kuwatawala maadui zako mpaka wakakushangaa. Wenzio walitawala mpaka moto, wanatembea tembea, wanadunda tu, wanakunguta kunguta mavazi yao, wako katikati ya tanuri ya moto. Anawatokea mwana mfano wa mwana wa miungu. Nebukadneza ndo alisema hivyo. It means Jesus akajidhihirisha, hakuacha nyuma, kwa sababu hapa kijana wake alisema Mungu wetu tunayemwabudu sie. Akawatokea Meshaki na wenzie katikati ya tanuru. Oh, come on, hebu soma hapo.
Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu, na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshach na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Umeelewa? Kuliko ile desturi iliyokuwepo kwenye hilo tanuru, waongeze zaidi. Maana ghadhabu imemjaa. Kwa nini hajaisujudia sanamu? Kama ambavyo babu yako ana ghadhabu, kwa nini hujaenda kupalilia kaburi lake mwezi wa 12? Katikati yale maumivu ambayo unapitia saa hii, na kuhabarisha habari njema leo kwamba wewe unajiona uko mwenyewe, ila ukweli ni kwamba yuko mtu wa pili kwenye maisha yako ambaye atafanya jambo kwenye maisha yako. So anasema uko mwenyewe.
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshach na Abednego
Walifungwa
na mashujaa
na mashujaa. Do you know the meaning of shujaa? Wale mawaria, maana yake mabausa, majitu fulani hivi, majasusi. Wakawafunga
na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Wakawatupa kwenye tanuru ya moto.
Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali, na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu walioshika Shadrach na Meshach na Abednego.
Huo ni ukali wa moto. Yaani hapa anakuonyesha ukali wa moto kwamba mbele ya Mungu wako unayemwabudu wewe, moto si kitu.
Na watu hao watatu, Shadrach na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake,
Akawaambia waliokuwa wamevaa suti kama yeye.
Je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
Je,
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa,
Sijui kama kuna mtu anapata concept pale. Wametupwa watatu, wameonekana wanne, na wao wamefunguliwa zile kamba, wanatembea tembea, wanautawala mpaka moto.
wanatembea.
Mfalme mwenyewe akabrao akasema, hakika atukuzwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Mimi huwa nikisemaga hapa kuna wakati hamnielewi. Nikikwambia usicheze na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, usije ukacheza naye kweli. Yule Mungu aliwahi kushusha moto, yule Mungu aliwahi kugawa bahari ya Shamu, watu wakapita, ikatengenezwa lami katikati ya maji mengi. Huyo huyo Mungu ninayekwambia aliwahi kukausha mto Yordan. Miamba wa imani huwa wanapitishwa hata katikati ya moto, wanautawala moto. Unashindwaje kutawala hata majirani unaokaa nao? Kwa nini usiwaambie watu huko? Kwa nini usimwambie yule mchawi anayekusumbua? Kwa nini usimwambie Mungu ninayemwabudu mimi? Mungu ninayemwabudu atakuonyesha kazi hata wiki haitaisha. Atakuonyesha kazi hata wiki haitaisha. Kwa nini usimwambie? Unaogopa nini? Yule anakulogea watoto unamchekea. Unamchekea. Unaogopa kujihatarisha. Mwambie Mungu wangu ninayemwabudu mie, nakupa 2 weeks, majibu yako.